Katika magazeti ya leo tuweze kuangalia, kuna habari tofauti tofauti, lakini kubwa katika Habari Leo ni maofisa watatu Chato watumbuliwa. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili, lakini gazeti hili limepambwa na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akihutubia mkutano wa hadhara katika mji wa Katoro mkoani Geita hapo jana. Hiyo ndio habari kubwa ambayo imepamba katika gazeti hili la Habari Leo ya maofisa watatu kutumbuliwa. Wataalamu wa ardhi wapiga dili kukiona. Wataalamu wa ardhi wapiga dili kukiona, habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine, Wazanzibari jitokezeni kwa wingi kupiga kura. Gazeti la Uhuru lenyewe likiandika CCM ya tamba Zanzibar, yawataka wananchi kujitokeza kupiga kura Jumapili. Vuai ya jigamba kutoka na ushindi mnono, ulinzi waimarishwa. Habari nyingine, watangazaji Clouds FM wapagawa. Ni baada ya Rais Magufuli kupiga simu, wadai haijawahi kutokea, hawakutegemea. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 4. TRA yabaini mchezo mchafu ni wafanyabiashara kutaka kugoma nchi nzima. Nipashe lenyewe likiandika mikataba tata ya umeme yala matirioni ya fedha, ni ile inayomkera Magufuli. TANESCO yasema baada ya agizo la rais hawataingia tena mikataba ya kukodi mitambo. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Vyama 12 kushiriki uchaguzi Zanzibar. Habari nyingine, wabunge wataendelea kukamatwa tu. Hiyo ni kauli ya waziri. Habari ikiendelea zaidi ndani. Gazeti la Raia Tanzania likiandika Maalim Seif kutumia milioni 100 akiwa Serena. Meya da Machi 22. La habari nyingine, ujangili ukweli helikopta iliyotunguliwa Maswa, anayedaiwa kuruka asimulia alivyomsaidia rubani. Gazeti la Majira, Sefu atibiwa kwa mamilioni ya SMZ, gharama za malazi, posho za siku za matibabu hadharani, nyingine ni kwa ajili ya wasaidizi wake watano, madereva sita. CCM yatahadharishwa kuhusu Balozi Mwapachu. Serikali kuburuta kortini wamiliki wa maduka ya dawa. Hili ni gazeti la Majira. Jambo Leo likiandika Ukawa yajivuna kuitikisa CCM. Majaliwa atumbua vigogo Chato. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika sura nyingine ya Magufuli, aanza mkakati kunasa vijana, apiga simu kwenye TV. Ikulu wachambuzi wazungumzia hatua yake. Habari nyingine, mwanamke aliyeoa wanaume wawili afariki dunia. Habari hii ikitoka huko Katavi, ni mkazi wa kijiji cha Ikondamoyo wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Veronica Saleh mwenye miaka 54 aliyeoa wanaume wawili kwa kipindi cha miaka 9 amefariki dunia. Naam. Kurasa za michezo, gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo likiandika Yanga yavuna vifaa viwili Rwanda, staili ni ile ile iliyowaleta ngoma Kamusoko. Simba yaamua kutegua mabomu huko Tanga. Gazeti la Mtanzania likiandika Pluijm asema kitaeleweka ligi ya mabingwa, Azam yatoa neno kifo cha shabiki. Gazeti la Jambo Leo, kocha ampa tano Samatta, kocha Mkwasa amomba Cannavaro arejee Stars. Gazeti la Majira lenyewe likiwa na habari ya Pluijm asema APR njoni, Juma Abdul Mateo Makapu kuikosa mechi ya kesho. Raia Tanzania, Manara adaiwa milioni 6 za gari. Habari ya Pluijm lakini ikiwepo hapa katika gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini katika kurasa za michezo gazeti hili la Nipashe na lenyewe likiwa na habari ya APR ya tua da kuikabili Yanga, wanne Simba kuikosa Coastal.
Uhuru nyota wanne nalo likiwa na habari hii ya nyota wanne wa Yanga ambao wataikosa mechi ya APR. Nape kuzindua Misi Tanzania. Upendo Wela.